Tusibanane, tusibanane sana wana wa Mungu. Mtu mmoja anaweza akadondoka alafu mtu mwingine akamdondosha mwingine. Tusibanane sana. Uwanja wetu ni mkubwa. Tusibanane sana. Njoni taratibu wana wa Mungu. Ni saa ya Mungu kutuhudumia. Wewe ni shahidi siku mbili hizi. Ninaomba tu kwa jina lake Yesu anayeponya. Watu wanafunguliwa sikuwawekea mkono. Kwa hiyo wala usihofu kubanana. Tafadhali, anayehudumu ni Mungu. Kwa hiyo njoo taratibu, njoo taratibu. Tusaidiane tafadhali mashemasi. Kati umesimama hivyo, ninapokwenda kuomba, ukiwa na jambo lolote lililokuumiza moyo wako, wanaweza watu wakainuka maadui na ukasikia wanachosema juu yako na moyo wako ukaumia. Unaweza ukawa umeuliwa ndugu yako wa karibu, mzazi wako, familia yako, jirani yako wa karibu uliokuwa unamtegemea. Moyo wako kaumia na ukawajua wale maadui ambao roho hizo zimepitia kwao. Mungu ananiambia nikwambie wasamehe, ndipo apigane vita upande wako. Hao ni wanadamu tu. Mwanadamu akiingiwa na roho ya adui, ndio maana alimsaliti Yesu Kristo mkuu wa uzima. Lakini baadaye, baada ya kufanya hilo tukio na amepewa zile vipande 30 vya fedha, hakuona thamani yake, akajuta, lakini ilikuwa too late. Mwisho yeye akatangulia kwenda kujinyonga kabla Yesu hajaenda msalabani. Mwisho wao watu ni majuto mabaya. Lakini wataweza kuwa na nguvu pale ambapo wao umewashikilia moyoni, hutaki kuwaachilia. Sema kama si huyu, mimi baba yangu angekuwepo. Kama si fulani, mimi ningesoma. Kama si fulani amenivurugia mipango yangu, huenda leo mimi ningekuwa na familia yangu. Waachilie. Waachilie. Hata ukiwashika utafanyaje? Matokeo yake wewe utakonda, utaumia. Mungu atashindwa kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu atapita wapi? Mungu ni roho. Alisema tumuumbe mtu kwa sura, kwa mfano wetu. Alimuumba mtu roho kwanza. Mungu anakuja kwenye roho ya mtu. Waachilie, wasamehe. Wanaweza wakawa wamekurusha na wanakukana hivi hivi, nakwambia na utajua. Waachilie, samehe, waachilie. Maana naona uwezo wa Mungu anaambia waambie tu waachilie, mimi napita katikati yao. Ni kitu gani kigumu kisichoweza Mungu? Hata kama ulisubiri, ulisaidiwa maombi, ndio maana ukafika hapo ulipo, hujafa. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Lakini nataka nikwambia kuna lisilowezekana. Leo ni hatima yako. Kama unaumwa sehemu yote ya mwili, shika kifua chako. Kama unaweza ukagusa mahali unaweza kugusa, gusa. Lakini kama huwezi kugusa, huwezi kuinama, shika kifua chako. Na ninapoomba tulia kimya, mwambie Bwana nisaidie. Cha kufanya wewe fungua moyo. Mtu aliyefungwa hajifunguagi. Maana saa nyingine unapoomba mtu na yeye mtumishi anaomba na wewe unaomba na wewe unaomba. Sasa wewe hata hutasikia Mungu anasemaje kupitia huyo mtumishi. Huwezi kupokea. Mtu aliyefungwa hajifunguagi. Nenda magereza yetu ya kibinadamu. Hata kama umesingiziwa huko gerezani, hata kama umesingiziwa na kijiji kizima kinasema huyo amesingiziwa, lakini ukishawekwa hapo watakutoa kwa utaratibu ambao unatakiwa. Hujifungui mwenyewe.
Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Anika moyo wako kwa Mungu. Yusufu aliitwa na maono akiwa mtoto mdogo, akapelekwa gerezani, hakujifungua, anaitwa mkuu wa watu. Naweza ukawa wewe ni mtu mkuu sana kwenye familia, kwenye baraka, lakini walikufunga. Lakini amekuja aliye mkuu zaidi, Yesu Kristo. Anataka kukufungua jioni ya leo. Ndio maana leo ameniruhusu asema waite waje hapa. Hapa. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, watu wako wametoka mbali na karibu, wamekuja kwenye uwanja huu kwa sababu wanakutaka wewe. Hawakuangalia miundombinu ya barabara, hawakuangalia mahali wanalala, hawakuangalia gharama zao, hawakuangalia familia zao na miji yao walivyoiacha na mifugo yao na kazi za mikono yao, lakini walitoa kipaumbele kuja kwako Mungu. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kutana na haja za watu wako, kutana na haja za watu wako. Wewe ni Mungu uponyaye. Ulimwambia Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari ule wa 26, ambia mimi ni Mungu nikuponyaye. Baba, waponye watu wako, ijulikane wewe ndio mponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa kichawi, waliofungwa fahamu zao, magonjwa yakapita ndani yao baada ya kufungwa, baada ya kunenewa mabaya, baada ya kupata uchungu, baada ya kuteswa, baada ya kudaiwa, baada ya kusingiziwa, baada ya kuharibiwa na roho ya ulevi, roho ya ulevi. Wengine wamefungwa na roho ya ukahaba, roho ya ukahaba. Achilia ndoa hii, achilia watu hawa. Wengine wamefungwa mfumo mzima wa tumbo, mfumo wa mzima wa tumbo. Magonjwa yaliingia pale ulipofungwa ufahamu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, nafungua ufahamu wako. Yes, nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako waliokufunga kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, na wakakunenea magonjwa, ninaamuru sasa, ni sasa hivi, roho ya magonjwa. Wale wanaodondoka wasiumize watu. Kama nafasi haitoshi, unaweza wengine wakawapandisha huku juu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pepo tumbo, pepo tumbo. Kuna mtu ana shida, naona nguvu ya giza imekaa kwenye tumbo. Pepo tumbo, roho ya tumbo inayokutesa, mwili wako umevimba, roho ya kansa, pepo kansa, pepo kansa, pepo kansa, pepo kansa, kwa jina la Yesu. Hata kama wamemlisha vitu vya kufisha, roho ya kufisha, ng'oka, ng'oka, achilia tumbo hili, ng'oka, achilia mwili huu, achilia kifua chake, achilia figo zake. Roho ya uvimbe, roho ya uvimbe, yeyuka kwa jina la Yesu. Roho ya uziwi, roho ya uziwi iliyokamata masikio ya mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia hayo masikio yasikie waziwazi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la maskini, pepo la maskini, waliosema hatapata kitu, waliosema hatafanikiwa, Bwana amegeuza kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa sio masikini kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi wa maskini, uchawi wa maskini, ng'oka. Roho ya mateso, mateso ya kublidi, mateso ya kisukari, mateso ya presha, mateso ya miguu, mateso ya kiuno, mateso ya mgongo, kwa jina la Yesu, achilia miili ya watu hawa, achilia viungo vyao kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amebanwa na kifua na wanasema ni athma. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia mishipa yake, achilia mishipa yake, mishipa ya damu, mishipa ya damu, damu kwenye moyo, damu kwenye figo, kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachilia huyo mtu, nafungua kizazi chake ulichokichimbia chini ya mti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kirudi kizazi chake. Wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, achilia mtu huyu.
Get out! Get out! Kila aina ya mateso, kila aina ya kuchanganyikiwa, kila aina ya madeni, kwa jina la Yesu Kristo naachilia njia mpya, nafungua njia mpya, njia ya kutoka kwenye hayo madeni, njia ya kutoka kwenye hayo madeni, njia ya kutoka kwenye huo ulevi, roho ya ulevi, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya kukufanya unaiba. Kuna kijana ambaye ana roho ya kuiba kila wakati, akijuta kuacha, baada ya muda inamrudia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya kuiba, kuchinja na kuharibu, toweka ndani ya kijana huyu in the mighty name of Jesus. Mateso ya shingo, mateso ya shingo na kichwa, mateso ya shingo na kichwa, mateso ya shingo na kichwa. Achilia watu hawa, achilia watu hawa, yes, achilia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Faraka ya ndoa, faraka ya ndoa, faraka ya ndoa, ng'oka pepo la faraka, pepo la uchonganishi, pepo la faraka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na watakasa watu hawa, natakasa njia zao, natakasa hatua zao, natakasa matumbo yao, natakasa miili yao. Pepo uliokaa kama mkanda, mtu aliyefunga mkanda, pepo umekaa, umemvika mtu huyu, umemfunga kama mkanda. Wewe nguvu za giza uliokaa, wewe ni maimuna, wewe ni jini maimuna, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia ndoa hii, achilia familia hii, achilia ndoa hii, achilia kizazi chake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka! Bwana akukame, Bwana akukame, Bwana akukame. Nguvu za kichawi uliovikwa nazo, Bwana akukame kwa jina la Yesu. Jesus, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo mateso, nafuta hiyo kuanguka kifafa, roho ya kuanguka kifafa, roho ya kukuaibisha kwa jina la Yesu, roho ya kupoteza vitu, roho ya kupoteza vitu, roho ya kupoteza rasilimali zako, roho ya kupoteza mtaji wako kwa jina la Yesu Kristo, achilia huyo mtoto, achilia huyo mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Get out! Get out! Naamuru mishipa ya misuli yako inafunguliwa, mishipa ya misuli yako inatiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfumo wa tumbo lako unafunguliwa, mfumo wa tumbo lako unafunguliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Maagano yaliyofanywa sirini, yes, maagano yaliyofanywa sirini, wakakutoa tambiko, wakakutoa kafara, iwe msukule wao. Ninasema sasa, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha watu hawa, rudisha nafsi zao, rudisha baraka zao, rudisha heshima yao kwa jina la Yesu. Get out! Get out! The mighty name of Jesus. Roho ya ugomvi, ninaona magombano. Roho ya ugomvi iliyoachiliwa kwenye anga, na ng'oa roho ya ugomvi, na ng'oa roho ya faraka iondoke kwenye anga lako. Natamka baraka kwenye anga lako, natamka baraka kwenye mwili wako, natamka uzima kwenye viungo vyako, natamka kwa watoto wako, natamka kwenye kizazi chako, natamka kwenye kiuno chako, natamka kwenye tumbo lako, natamka kwenye masikio yako, natamka kwenye kichwa chako. Nasema uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Mifupa, ninakuamuru roho iliyokaa kwenye mifupa inasaga mifupa taratibu. Ninaamuru hiyo mifupa kwa jina la Yesu Kristo itiwe nguvu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kahaba, ondoka ndani ya watu hawa. Roho ya kahaba, achilia watoto wa Mungu. Roho ya kahaba, achilia wana wa Mungu wale hai. Roho ya kahaba iliyotupiwa, achilia watu wa Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya ulevi, roho ya ulevi inayokutesa, na watu wanasema huyu ana roho kama ya baba yake.
Baba yake naye alikuwa hivi hivi, na yeye anavimba, naona sawa, mizimu inaingia hapo. Roho zilizoabudiwa zamani, roho zilizoabudiwa na mababu, zile zinaitwa miungu. Kwa jina la Yesu, kila roho ya miungu iliyoshika wanadamu, iliyoshika majina yao, ulioshikwa kwa sababu ya majina, umeitiwa jina la babu, la bibi, la shangazi. Wanasema ana tabia kama ya bibi yake, ana tabia kama ya shangazi yake, kama ya babu yake. Wewe umuone hata kusema kwake, umuone hata kiburi chake, ni kama babu yake. Nasema hiyo roho za mizimu, hizo ni roho za mizimu, roho za kurithi majina. Kwa jina la Yesu, get out. Toweka kwa jina la Yesu. Litabaki lile jina, lakini halitafuatiliwa na zile roho. Zitabaki hilo jina kama Loko, kama Ninko, sijui anaitwa nani, lakini ni tu jina limetakaswa kwa damu ya Yesu. Roho itafuatilia hilo jina, wala kizazi chako, kwa jina la Yesu, wala huduma yako, wala uzao wako, wala watoto wako. In the mighty name. Kuna watu waliodharauliwa, kuna watu wamedharauliwa. Umedharauliwa mpaka heshima yako imeondoka. Bwana anaambia rejesha heshima yangu kwa watu wangu, na rejesha heshima ya Kristo juu yako katika jina la Yesu. Wale waliokudharau hawatakudharau tena kwa jina la Yesu.
Yaani lazima hapa kieleweke.
Nani wewe?
Lazima niue.
Nani?
Naua. Naua.
Unamuua nani?
Naua. Itakataka.
Sema mauti haina nafasi kwenye maisha yangu, wala familia yangu, wala uchumi wangu. Mauti ya kuwa baraka haina nafasi kwenye shamba langu, kwenye mifugo yangu, kwenye kazi zangu, kwenye huduma yangu. Kutoka sasa katika jina la Yesu, natamka heshima kwako, natamka baraka zenye heshima, natamka kibali kwako, ukainuliwe juu, ukawe salama na mzima, ukapendwa tokapo na ingiapo, ukaishi miaka mitimilifu, miaka mitimilifu, miaka ya mafanikio, miaka ya kuinuliwa. Waliokushusha washuke wao, wewe ukawe juu yao siku zote kwa jina la Yesu. Asante kwa uzima wako, hata yale ambayo yamekuwa sugu, Bwana Yesu, kutoka sasa achilia uzima wako. Hata yale yaliyokuwa sugu watoto wako wakahakikishiwa hawatatoka, na achilia uzima wako, na achilia mshangao wa utukufu wako, na achilia uzima kwenye viungo vyao, na achilia uzima kwenye njia zao, na wabariki katika jina la Yesu, na wainua kwa jina la Yesu. Atakaye kulaani alaaniwe yeye, atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kuloga alogeke yeye kwenye shamba lako, atakayegusa shamba lako haribikiwe katika jina la Yesu. Tayari, mwambie mwenzako tayari. Bwana ananiambia tayari. Sasa uko mzima tayari. Jikague tu mwana wa Mungu. Sema amina, sema amina. Kila madai, adui hana madai tena, hana madai. Ule mfalme aliokuwa amepambana juu yako hautapambana na wewe tena. Sema amina, sema amina. Mahali popote utakapokwenda, utakwenda pamoja na baraka za Mungu. Utaishi ukiwa salama na baraka za Mungu. Yale yasiyowezekana kuanzia sasa yanawezekana kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyoshindikana kutibiwa kuanzia sasa yanayeyuka na utakuwa salama kwa jina la Yesu. Waliokataliwa na baraka kutoka sasa, baraka zitafuatana pamoja na wewe. Waliokataliwa kushika pesa kutoka sasa, pesa zitashikwa na wewe kwa jina la Yesu. Nisaidie kumpa Yesu makofi. Wakati umesimama hivyo, wakati umesimama hivyo, Mshukuru Mungu tu. Kuna kitu kinaendelea kutokea hapa. Na nguvu hii utakwenda nayo nyumbani. Nguvu hii hata kama ni nyumbani kwako karibu na pori, nakwambia ukifika pale nguvu hiyo inatembea na wewe. Ni kama inaweka mipaka ya nyumba yako, mipaka ya shamba lako, mipaka ya huduma yako, mipaka, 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 mipaka ya biashara yako, mipaka inapita kwenye kuku wako, kwenye ng'ombe wako. Yes. Nisikilize, watu wengine hawanasikilize, nisikilize. Yesu alisema wakati anaagana na wanafunzi wake, kama jioni aliambia anaagana na sisi, aliwaambia wanafunzi wake wakati anakwenda kupaa kwenda mbinguni, akamwambia nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yeye akaondoka kwenda mbinguni. Ukisoma sura ya 16 kitabu cha Marko, alafu watumishi wa Mungu wakanena neno la Mungu, Mungu akalithibitisha kwa ishara na kwa miujiza, akambatana nao. Alikuwa wapi? Mbona ameenda mbinguni? Roho wake amekuwa ndani yenu. Nataka nikwambie kitu ambacho Mungu ananifundisha. Unapokwenda kisimani, hata kama wachawi walikuwa wamekimiliki, wewe ukifika hapo, Yesu yuko hapo. Naona moto unazingira hapo. Ukifika nyumbani kwako, hata kama wamekutupiaga roho ya maskini, ukifika hapo leo kuna kitu ninaona mwanga kama vile upinde wa mvua. Ukifika hapo unakuwa naye. Ukienda kuvunja vunja kuni, ukipita kwenda kuvunja kuni, mahali unavunja vunja kuni, unaenda kwenye kashamba kako, kwenye eneo lako, kwenye mifugo yako, unapopita nina alama, naona alama zinawekwa. Zinawekwa. Unakwenda kutesa kwa zamu pamoja na Kristo katika jina la Yesu. Na utashuhudiwa mambo mengine na watu wabaya, utakuwa na shangaa, ni kweli wananisingizia nini? Kumbe wao wanaona kwenye ulimwengu wao wa roho. Wakija wanatobolewa macho yao kuchu kuchu hawatakuona. Yesu makofi wewe. Kuna mtu mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na kifafa kimeondoka. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na kifafa kimeondoka. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru kwa kinywa chako. Shukuru kwa kinywa chako. Hata mpaka kule nyuma. Nyie vijana kule bodaboda kule, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Mungu anatakaga akipita ashukuriwe. Unapomshukuru anafurahi, anahatamia mkutano. Baba asante. Baba pokea sifa na utukufu. Wewe uliye juu, wewe ulio hai, pokea sifa Bwana. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambao ulikuwa na shida ya kansa kwenye titi lako, Bwana anakausha hiyo kansa, inaondoka. Uliambiwa una kansa ya titi na imekusumbua muda mrefu, leo ndio mwisho. Baba asante. Asante, shingo yake inanyoshwa. Mtu alikuwa na shida ya shingo, shingo yako inafunguliwa. Baba asante. Baada ya kumshukuru Mungu, nyamaza sasa niombe. Baba Mungu mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, umetukusanya kwa siku tatu mahali hapa kwa vibali halali vya mamlaka iliyoko. Na kwa sababu hiyo watoto wako wametoka mbali na karibu. Na tazama wamekushukuru kwa yale yote ulionena na uliotenda kwao, na utakaoendelea kuyatenda, maana unakwenda pamoja na wao. Baba asante. Kutoka sasa, Mungu wa Ibrahimu, ninaomba ulinzi juu yao. Ninakataa kisasi na malipizi. Roho ya kisasi na malipizi pande zote nne wanakokwenda watoto wako, utokezee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya malipizi na kisasi Wafuatilia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu, iwe ni mchana, iwe wanatembea usiku, iwe wamelala, iwe kazini kwao, hakuna roho ya kisasi na malipizi itakayo kufuatilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba walinde Bwana kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Naomba malaika wako wafuatane pamoja nao. Naomba moto wako, wewe ni Mungu moto ulao, wafuatane na watu wako, na neema yako iende Bwana, na yale ambayo ameyanena yaanze kutokea mara wazi katika mwili wa damu na nyama kuanzia sasa. Iwepo ushuhuda wa kutukuzwa kila nyumba, uwepo ushuhuda wa kutukuzwa kila nyumba yako ya ibada, kwa watumishi wako, kwa watakatifu wako, kwenye maeneo ya vijiji vyao, kata zao, maeneo ya kazi zao, kwenye safari zao. Na wabariki Bwana, natamka ulinzi kwao, neema yako Kristo ikawe pamoja na wao, walinde watokapo na waingiapo, nguvu zako zikaendelee kusema nao. Roho Mtakatifu, usinyamaze sauti yako juu ya majira yanayokuja. Waeleze watoto wako mbegu za kupanda wakiwa katika uwanda wa juu ama uwanda wa chini. Wewe ni Mungu uliyeweka wanda zote hizi, unajua ardhi ilivyo, unajua biashara itakuwaje, unajua mvua itakuwaje. Weka Bwana, nami nabariki anga la Tanzania, nabariki mvua ya Tanzania, nafungua milango, wachawi hawatakasa tena, hawataweza kulikamata anga, anga la kila moja, anga la mvua, anga la milimani, anga la misituni, anga la mabondeni, anga la kila kiwanja. Bwana, tembea na watu wako, acha mikono yao istawi, kazi ya mikono yao istawi, mifugo yao istawi, masoko yao yastawi, kazi zao zistawi. Kwa jina la Yesu ninawabariki na viongozi wao katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na mkutano useme amen. Niseme nenda na miujiza hiyo, nenda na Yesu Kristo huyo. Mungu awape furaha na amani maishani mwenu, hata tutakapoonana wakati mwingine tena. God bless you all. Mungu awabariki sana. Amen.
Yeah, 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 Bwana Yesu we.
Anatawala.
Yeah, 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 Bwana Yesu we.
Anatawala.
Yeah, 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 Bwana Yesu.